Tarehe 27 ya mwezi wa 11 ni uchaguzi wa serikali za mitaa rasmi ndipo ambapo unafanyika. Nyuma yangu kama ambavyo unaona watu wengi sana, hawa ni watendaji wa Kajenjere Trading Company wakihusika na masuala mazima ya kufanya usafi leo maeneo ya Kamata hapa kama hamasa tu kwa ajili ya vijana kwenda kuwashawishi kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27. Timu ya Kajenjere TV tuko hapa kukufikishia taarifa moja kwa moja namna ambavyo watu watakuwa wanafanya usafi na wewe mwenyewe utashuhudia. Uzuri ni kwamba lengo letu sisi ni kusafisha jiji, jiji liwe safi na jiji ling'ae, si ndio? Tarehe 10 ambayo ni tarehe 10 imeanza, ni siku rasmi ambayo imeanza hivi karibuni kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mpaka tarehe 20. Hivyo nafasi unayo kijana sasa hivi, changanyika changanyika, hakikisha kwamba mpaka tarehe 20 unakuwa umeshajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, ili itakapofika tarehe 27 usio na longolongo, uende ukapige kura, umchague kiongozi wako wa serikali za mitaa. Sisi kama Kajenjere Trading Company tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi, kukuhamasisha wewe kijana kwenda kufanya usafi, lakini pia kuhakikisha pia tarehe 27 unaenda kupiga kura kwa ajili ya kiongozi wako wa serikali za mitaa. Nyuma ya kamera naitwa Eric, mtaalamu huwa anahakikisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Mimi naitwa mjumbe wa burudani Dylan D3. Karibu. Nipo na mratibu kutokea kituo cha Msimbazi, Inspector Juma, ambaye yeye ndiyo kiongozi wa kituo cha Msimbazi. Inspector Juma. Inspector, habari za asubuhi.
Nzuri, kwema.
Kwema, habari yako?
Nzuri bwana.
Hongera sana, nimeona timu kabisa ya polisi kutoka Msimbazi imefika hapo kwa ajili ya usalama. Nataka nifahamu kwa upande wako unasikia amani kiasi gani au unaonaje hamasa hii ambayo inafanyika kwa ajili ya kuwashawishi vijana kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura?
Kwa kweli najisikia vizuri kwamba vijana wajitokeze, hii ndio fursa ya kuchagua viongozi sahihi wa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo sio cha msingi ni usalama. Msingi wetu sisi ni usalama, kila mmoja ajione yuko huru kufanya kujiandikisha kwa muda wowote ambao umepangwa kiserikali. Asijione kwamba kuna fujo yoyote itatokea, sisi tuko timamu kuzuia lolote ambalo linaweza kutokea wakati anajiandikisha. Kama likitokea lolote, sisi tuko tayari kushirikiana naye ili tumalize tatizo hilo.
Kama inspector, najua huko na jeshi la polisi, kuna wale vijana ambao wao kwao kupiga kura unaonaga kama ni ulimbukeni. Unawaambia nini vijana kama hawa kwenye masuala haya?
Kwa kweli kupiga kura kitu cha msingi, ila kuna baadhi ya watu wanapotosha vijana kwamba haina faida kupiga kura, lakini faida ya kupiga kura ni kuchagua kiongozi sahihi unaamini wewe atakufikisha pale unapotaka kufika, baada ya kulalamika mitaani kwamba maisha ni magumu, kumbe wewe mwenyewe huko tayari kuchagua kiongozi sahihi ambao unampenda kukufikisha pale unapotaka kufikia. Kwa hiyo nawashauri vijana kipindi hiki wajitokeze kujiandikisha kupiga kura, kuchagua viongozi sahihi ambao wanaweza kusikiza matatizo yao na kuweza kuyatatua.
Tarehe 10 mpaka tarehe 20 ni siku ya kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Mtazamo wako unaonaje sasa, watu wanaitika zaidi kwenye hili?
Kwa kweli zoezi limeanza jana, lakini hiyo jana yenyewe watu wameitika sana kujiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo tunaamini siku zinavyozidi kwenda watajiandikisha kwa wingi kupiga kura.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward akifanya usafi Msimbazi hapa kuna kituo cha mwendokasi ili kuhamasisha vijana kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, ambao tarehe 11 siku ya jana ndipo ambapo watu wameanza kujiandikisha mpaka hii tarehe 20 itakuwa ni mwisho.
Tuendelee kumwombea hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere apumzike kwa amani, kwa sababu aliacha kazi ya ualimu akaenda kudai uhuru, uhuru ambao umeleta amani tulionayo.
Hivyo wewe kijana, nafasi unayo kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, iliyo nafasi kwako kwenda kumchagua kiongozi wako bora wa serikali ya mtaa.
Watanzania hatuna ukabila sie, Watanzania hatuna udini, tunacheza popote, tunafanya biashara vyovyote, tukiwa tumechanganyikana makabila mbalimbali, mambo yanakuwa ni mazuri.
Kwa hiyo sasa kama ambavyo naona Mheshimiwa Edward akifanya usafi.
Jamani, habari ya sasa hivi? Uko salama? Basi naomba niingie katikati hapa kidogo.
Pita na usalama upo na usafi upo pia. Karibuni.
Jamani, habari zenu? Naitwa Mpogolo bwana, mkuu wa wilaya. Tuko na vijana wetu maraisi na makamo maraisi wa kutoka vyuo vikuu mbalimbali Tanzania. Wamekuja kushiriki pamoja nasi kufanya usafi Kariakoo. Lakini moja ya dhumuni la usafi huu ni kuweka mazingira vizuri, lakini sambamba na kuwasihi twendeni tukajiandikishe kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Najua kuna wengine mnapata adha huko mitaani au vipi? Sasa wakati mwingine unaenda kumwambia bwana kiongozi wewe sio sawa. Na namna ya kumwambia ni kipindi hiki cha uchaguzi. Na ili uweze kupata nafasi hiyo Ni kwenda mkajiandikishe. Najua wengi tunaondoka nyumbani mapema sana, lakini tuwahi angalau siku ya leo utenge angalau Jumamosi uwahi kurudi nyumbani ili ukapate nafasi ya kwenda kujiandikisha. Ndipo unaweza ukamwambia sasa, bana, wewe unafaa kuwa kiongozi, wewe hufai kuwa kiongozi. Wako baadhi ya wenye viti wetu ambao hawakututendea haki wengine, si ndio? Wengine tumepata shida, tumepata viwanja vyetu kwa shida, lakini kiwanja kimeuzwa mara mbili mara tatu. Lakini wengine mnaishia huku kwenye vijiwe tunalalamika. Yaani tunajikuta tunakuja huku kwenye kijiwe tunaanza kulalamika, bana, mimi kule mtaani mambo hayaendi, hamna barabara, sio hamna nini. Kumbe wewe mwenyewe mwenyekiti wako wa mtaa haufanyaje? Ushiriki kumchagua au kwenda kwenye mikutano yake. Sasa tuko kwenye kipindi hicho. Na uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi mzuri sana kwenye maisha yetu sisi ya kila siku. Ndio viongozi ambao tunawakuta kila siku katika maisha yetu. Hivyo ni wasihi ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee wangu kwenye kahawa hii, wakati tunajadili maisha yetu na mustakabali wa michezo, maisha, maendeleo, basi tujadili pia kwenda kuwapata hao viongozi wetu watakaotuwakilisha. Na hautegemei safari hii kwamba ukiwa na kile kikadi kile cha mpiga kura. Hapana. Kile kikadi cha mpiga kura ni mwakani. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Pale unapokaa kwa mwenyekiti kuna vituo ambavyo vimewekwa. Naamini nyinyi wote sio wa Ilala. Wengine mnatoka Temeke, wengine mnatoka Ubungo, wengine mnatoka Kinondoni. Hivyo ni wasihi huko mnakotoka, nendeni mkajiandikishe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tuendelee na kahawa. Mimi naweka 20,000, kahawa iendelee.
Na mtazamaji, nipo na makamu wa rais wa chuo cha IFM hapa. Nataka nifahamu walifikiria nini wao kama makamu na uongozi mzima ambao umekaa chini na kuandaa tukio kama hili. Makamu, mambo mzima?
Poa.
Si vijana bwana, tusemeana mambo, si ndio?
Mzima. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Peace. Nani? Peace.
Pete.
Peace.
Nice name. Aghalabu sana kusikia jina kama hilo.
Amani.
Amani.
Yes.
Maana yake ni amani.
Manake amani.
Sawa sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Nataka nifahamu nyinyi kama uongozi mlifikiria nini vyuo tofauti tofauti kuandaa tukio kama hili kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwenda kupiga kura?
Okay. So vyuo tunafahamu kwamba vyuo vikuu ni sehemu ambapo ina hold wasomi, watu ambao tunaamini ni kizazi cha kesho. Na sisi tumepewa dhamana ya kuwaongoza watu hawa katika vyuo tofauti tofauti. Sasa TAHLISO ni umoja wa viongozi hawa Tanzania, wa vyuo vya Tanzania nzima. So leo tumeona ni vyema kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika zoezi zima la kufanya usafi, lakini pia kuhamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu sisi nyuma yetu tunakaa kama mfano. Kwa sisi tunapojitokeza kwanza kufanya usafi, kwanza tuna establish ile culture kwamba sehemu yako ya usafi ipende, ukiyatunza mazingira nayo yatakutunza. Lakini sambamba na hapo tunaunga juhudi za serikali kwa kuhimiza watu kwenda kujisajili, hususan vijana. Twende tukajisajili kwenye daftari la wapiga kura. Kwa sababu gani? Mimi nina kila haki ya kuchagua kiongozi ambaye ninamtaka, lakini sasa siwezi nikakaa nyuma nikalaumu kwamba hakuna mabadiliko, hakuna maendeleo wakati sijashiriki katika zoezi la kumchagua. Kama mimi hapa nataka nchi yangu iwe na mabadiliko, sehemu yangu iwe na mabadiliko, tarafa yangu iwe na mabadiliko, basi nina jukumu la kuenda kumchagua yule mtu ambaye ninaamini ataniletea haya mabadiliko. Kwa umoja wetu tumeona ni vyema kufanya tukio hili ili kuweza kuhimizana, hususan vijana, kwa sababu hapa kuna marais wa vyuo mbalimbali, kuna marais wa UDOM, kuna marais wa IAA wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali, tumekuja kujumuika. Ina maana Kijana ambaye anasoma chuo cha AA atamwona rais wake hapa amefanya usafi, ameshiriki na anaenda kujisajili katika daftari la kupiga kura. Kwa hiyo na maana hiyo na yeye atafanya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndo dhama kubwa ya kufanya tukio hili.
Umefafanua vizuri sana, nimependa. Umeshajiandikisha?
Nimeshajiandikisha.
Siku ya jana tu umeanza kujiandikisha.
Nimeshajiandikisha.
Nataka nifahamu maoni yako au unawaambia nini wale vijana ambao kwao huaga wanasema mi mambo ya kupiga kura hapana, mambo ya kizee hayo, mambo ya kujiandikisha sio mambo ya zamani, atakayechaguliwa ni huyo huyo. Wewe kwako unawaambia nini vijana kama hao?
Kweli nina la kuambia kwa sababu na mimi nilikuwa hivyo. Yeah.
Bwana hivyo kweli.
Nilikuwa hivyo, lakini safari yangu ya kuibukia kuwa kiongozi chuoni imenionyesha umuhimu wa kushiriki katika zoezi la kuchagua kiongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekuja kufahamu kwamba maeneo mengi unakuta hayana maendeleo. Maeneo mengi wananchi wanasafa, lakini wanasafa kwa sababu wao wenyewe hawakumchagua yule ambaye wanaona angewawezesha. So kwa mfano mimi nimekuja kugundua katika nafasi ndogo nilionayo kama makamu wa rais wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM, naona the way ambavyo nashirikishwa maamuzi nyeti na ya muhimu ambayo yanahusu wanafunzi moja kwa moja, ambavyo natakiwa kuwa na ambavyo nawajibika kwa ajili ya kupanga mwaka wa masomo, sawa? I mean, sio mwaka wa masomo, matukio na welfare nzima ya wanafunzi wanapokuwa katika mwaka wa masomo. Ina maana pengine wangemchagua mtu ambaye, kwa sababu mimi najiamini, niko responsible, ninapenda watu wangu. Je, wasingenichagua ingekuwaje? So the same hata tunapoishi, mimi nisipojitokeza kwenda kumchagua yule ambaye ninaamini ataenda kuyatimiza yale ambalo natamani au natamani mtaa wangu uendelee kwa sehemu fulani, then sitaona yale mabadiliko ambayo nataka. I will not see that change. So it's very important kwa sisi vijana kujitokeza kwenda kujiandikisha, lakini pia kupiga kura.
Kwako wewe umeshajiandikisha kwa daftari la kupiga kura?
Mimi nimejiandikisha mapema sana toka wanaanza kutangaza, mimi nikaenda nikajiandikisha na nafurahi mwenyewe kwa kupata kiongozi bora anatuongoza na amani tunaiona.
Mapema sana. Sasa sio kujiandikisha tu, ukishajiandikisha tarehe 27 utakuwa ukapiga kura ujue.
Mimi kila siku inavyotokea lazima nikapige kura na napiga kura kama ninavyotaka mimi.
Kuna watu wanaona kwamba sio mchongo kwenda kupiga kura. Vijana, baadhi ya vijana wamekuwa na kuona kwamba kupiga kura mambo gani ya kupiga kura, wanaambia nini?
Naambia wakajiandikishe na wapige kura inavyotakiwa, kwa sababu unavyopiga kura ndio unapata, unajua kiongozi wangu bora ni yupi.
Jamani, twendeni tukajiandikishe na kuhakikisha majina yetu kwenye daftari la wapiga kura. Ni haki yako ya msingi wewe kama kijana wa nchi hii kwenye kujiandikisha.
TV niko na mheshimiwa wa mkuu wa wilaya wa Ilala. Mheshimiwa, hongera sana kwa tukio zima ambalo umelifanya, lakini pia nataka kufahamu kwa upande wako umejisikiaje kujumuika na wa baadhi ya wa viongozi wa vyuoni, lakini pia kwa tukio zima ambalo wameliandaa hivi, kwako unajisikiaje na ujumbe wako kwenda kwa jamii ni upi?
Kwanza ninatumia nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa TAHLISO wakiongozwa na rais wa TAHLISO kwa dhamira yao ya kuja kufanya usafi Kariakoo, lakini kufanya mkutano mkuu wao maalumu katika wilaya yetu ya Ilala katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Hivyo najisikia faraja, naona ni fahari kwetu sisi kama wana Ilala. Lakini la pili, ile dhamira ya kutaka kuja kufanya usafi hapa ni jambo jema, lakini kwenye ile dhamira ya kufanya usafi walikuwa na nia ya kuhamasisha vijana na wasomi kwenda kujiandikisha ili kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuhamasisha vijana wengine Tanzania ili waweze na wao kuomba hizi nafasi za uongozi katika serikali za mitaa. Huko zamani ilikuwa inaaminika viongozi wa vijiji au serikali za mitaa wanakuwa wazee. La hasha, viongozi ni mtu yoyote anayefikisha umri wa miaka 18 ana haki ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, lakini ana haki ya kuchagua kiongozi wake. Hivyo leo hii wametumia nafasi hiyo kuhamasisha vijana wote kwenda kuchukua fomu ya kuomba nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuhamasisha Watanzania wote waende kujiandikisha kuchagua viongozi wao. Uongozi wa serikali za mitaa ndio na vijiji ndio msingi wa maisha na maendeleo. Serikali ilipoamua kugatua madaraka, ilipeleka madaraka kwa wananchi. Eneo la kwanza ilipopeleka ni kwenye serikali za mitaa na vijiji, ambapo wananchi katika vijiji na mitaa na vitongoji ndipo wanaamua maendeleo yao. Hivyo ni eneo la msingi katika maisha ya mwanadamu. Ni eneo ambalo mwanadamu anaamua au watu wanaamua kujenga shule, Ni eneo ambao wanaamua kuwa na daraja, ni eneo ambao wanaamua kufanya nini katika maeneo yao, lakini ni eneo ambalo wanaamua kuwa na zahanati. Leo hii zahanati huwezi ukaamua kutoka juu, ni katika serikali za mtaa ndipo wanasema tunataka zahanati, alafu zahanati inakwenda. Ndipo mahala ambapo wanasema tunataka daraja na daraja linakwenda. Ndipo mahala ambapo wanataka shule na shule inakwenda. Ndipo mahala wanasema tunataka hospitali, ndipo hospitali inakwenda. Ndio eneo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini ukumbuke kwenye serikali za mitaa ndipo mtu unapoweza kuuziana. Mshahidi wa kwenda kuuziana viwanja ni serikali za mitaa. Mahala ambapo unataka reference, maana popote kwenda mahakamani, kwenda kwenye hospitali au kwenda maeneo mengine unatakiwa pale. Hata ukienda kuoa unatakiwa uwe na barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Unaona serikali za mtaa ni mahala muhimu sana. Unaona serikali ya kijiji ni mahala muhimu sana. Ukienda kumdhamini mtu mahakamani wanakuambia tupe barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au tuko serikali ya kijiji. Maana yake ni nini? Ni eneo la msingi kwa maisha yetu kama wanadamu.
Tarehe 11 ambayo ni siku ya jana mpaka tarehe 20 watu wanajiandikisha hapa katikati. Mheshimiwa, umejiandikisha?
Mimi tayari nimeshajiandikisha, naendelea kuwasihi wana Ilala wote twende tukajiandikishe. Na sisi Ilala tunategemea zaidi ya watu 880,000 kwenda kujiandikisha. Lakini kwa waandikishaji wengi ni zaidi ya 1,077,000 ndio tunatakiwa kuandikishwa katika wilaya yetu. Vituo vya kupigia kura tunavyo vituo 454 katika mitaa yetu 159. Amina sana.
Tumalize na hili mheshimiwa. Kumekuwa na mtazamo hasi kwa baadhi ya vijana ambao waga wanasema sisi kupiga kura hayo masuala ni ya wazee, kufanya hivi ni masuala ya. Unawaambia nini vijana kama wasiokuwa na ufahamu na uelewa juu ya swala zima la kupiga kura na kumchagua kiongozi wa serikali za mtaa?
Ni wasihi vijana wote kwanza wanao wenye nia ya kuongoza kwenye serikali za mitaa waende kuchukua fomu wakagombea hizo nafasi. Lakini pia tutumie nafasi kama vijana tuende tukachague viongozi. Waone msingi wa serikali za mitaa, ndipo mahala ambapo maisha yetu yanaanzia. Lakini ukumbuke barua za utambulisho mahala popote, hata kwenye vyuo vinataka serikali za mitaa au vijiji, waone umuhimu huo. Hivyo ni maeneo muhimu wanapokwenda kuchagua viongozi wao, ambapo ndipo alama ya makazi yao yanapoenda kuonekana. Hivyo ni wasihi, lakini niwashukuruni sana nyie Kajenjere kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na habari ambayo mnaitoa. Big up, kazi kubwa mnafanya.
Asante sana mheshimiwa.
Hongereni sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wilaya akiwa anazungumzia tukio zima na namna mzima ambavyo limeandaliwa na TAHLISO. Ni baadhi ya viongozi kutoka vyuoni wakizungumzia, akizungumzia mheshimiwa hapa kuhusiana na vijana kwenda kupiga kura tarehe 11 mpaka tarehe 20, siku maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya watu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Tarehe 27 uchaguzi unafanyika. Ni wewe kijana, ni mimi kijana, kuhakikisha kwamba tunajitokeza na kwenda kupiga kura. Mimi naitwa Mjumba Burudani LD3, nyuma ya kamera anaitwa Eric, mtaalamu anahakikisha anang'aa kama ambavyo unaona. Endelea kufuatilia Kajenjere TV kwa ajili ya burudani na taarifa nyingi kupata hapa. Karibu.